Kumba baki. Sasa tunasema for negative, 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 negative si hizi tuseme kuhusu vapor pressure of the solution against the mole fractions. Maana yake graph yake itakuwaje ya negative? Kama kawaida unachora the axes. Hii ni ya solution kwa sababu tuna component mbili jinsi inavyohusiana na solution, lakini huyu ni nani? XA anavyohusiana na solution wa solution kufikia 1, lakini XB anatokea huku, maana yake P of the solution jinsi gani inahusiana na XB. Wengine wanauliza kwa nini hapo tunachora axes mbili? Sababu ni kwa sababu tuna component mbili na tunachora against the mole fractions za components zetu. Kwa hiyo hii axis ni ya vapor pressure ya solution ikiwa inahusianaje na mole fraction, lakini pia ile pale ya solution ikiwa inahusianaje na hii mole fraction. Kwa hiyo don't claim about that. We are doing that the two axes kwa sababu ya two components we have just united them. Okay. So in the same axis, manake for negative what happens ni kwamba mwenye vapor pressure wetu mkubwa alikuwa ni XP, eh? Lakini for negative manake PB, this is zero. This is vapor pressure for B. Alafu manake let's say vapor pressure wa A hapo. Kwa hiyo tunaposema for the negative deviation, it's not like ideal. Manake yenyewe for vapor pressure itakuwa ni ndogo kuliko normal. We expect ni ndogo kuliko normal. Kwa hiyo unalaza kwa chini, na huyu naye unamlaza kwa chini, unamlaza kwa chini, unamlaza kwa chini, unamlaza kwa chini hapo. Usifanye straight one. Alafu ya solution pia maana yake itakuwa imelala chini. Hapo ndo against the components ya kumuonesha, ambapo hii ni partial ya nani ya solution. This is partial vapor pressure ya solution, lakini this is partial vapor pressure wa A, na hii itakuwa ni partial vapor wa B, meaning partial vapor pressure wa B, alafu huyu maana itakuwa partial vapor pressure wa mnyama A. Hapo tutakuwa tumeongelea kuhusu the vapor pressure.